الرحمن الرحيم. اللهم افتح علينا فتوح العارفين بجاه خير الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تفهمنا بها ما أشكل على العقول، حتى نجاوز بالعلم كل حد معقول، وترزقنا بها الرضوان والقبول، وعلى آله وصحبه وسلم. إخوة الإسلام, leo nimependa nikumbushe ubora ya siku ya Arafa na ubora wa kufunga siku ya Arafa. Lakini kabla hatujaingia huko, kwanza ni wajibu lazima tujue yaumu Arafa ni siku gani. Ulama ridwanullahi ta'ala alaihim wanasema yaumu Arafa huwa yaumu tasi'u min Dhilhijja, nayo ni siku ya 9 kutokamana na mwezi wa Dhulhijja. Na leo sisi twaishi ndani ya mwezi wa Dhulhijja, ikiwa leo ni tarehe 8 au leo ni siku ya 8 kutokamana na mwezi mtukufu kama huu. Bimaana yaumu Arafa ni siku ya kesho ambayo kwamba ni Alhamis. Siku hii ni kubwa, na kuna sababu gani? Yani kwa nini imeitwa yaumu Arafa? Sababu ya kuitwa yaumu Arafa, Al-Imam Ibn al-Qayyim au Al-Imam Ibn al-Jawzi alayhi rahmatullah ametaja kauli mbili, yani kwa nini imeitwa yaumu Arafa, na sisi tutatosheka na kauli moja. Kauli ya kwanza ambayo ndiyo tutatosheka nayo, Ibn al-Jawzi akisema anna Jibrila kana yuri Ibrahima almanasika, kwamba Sayyiduna Jibril alayhi salam kwamba alikuwa akimuonyesha Khalilullah Nabi Allahi Ibrahim almanasika, sehemu za kufanya ibada. Yani anapofika ndani ya mji wa Makka alikuwa akimuonyesha, anza hapa, maliza hapa, hapa ni sehemu ya kufanya kitu kadhaa. Ndiyo kisha huyu Sayyiduna Jibril akimuuliza Khalilullah, arafta, umejua hapa sehemu kama hii inafanywa ibada gani? Sayyiduna Ibrahim akimwambia araftu, nimejua. Ndiyo ulama wakaita siku kama hiyo yaumu Arafata, au siku kama hiyo ikaitwa yaumu Arafata, siku ya Arafa. Maana yake ai fi Arafa Ibrahimu makana almanasiki, kuwa Ibrahim amejua sehemu ya kwenda kufanya ibada, ndiyo ikaitwa yani yaumu Arafata. Na kauli kama hii ameitaja Ibn al-Jawzi. Ikhwata al-Islam, siku hii ni muhimu sana ya kuweza Muislamu ajitolee afanye ibada, ajitolee kwa mambo ya khairi. Pamoja na hayo, hakuna ibada kubwa ambayo kwamba inatakikana kesho sisi tuwe nayo kama ibada ya kufunga. Na ulama wanasema, mfano kama Sheikh Saleh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen na Darul Ifta na wengineo, wanasema kufunga yaumu Arafa ni, wanasema ni sunna muakkada, ni sunna iliyokokotezwa kabisa. Yani Muislamu ni afanye bidii afunge siku ya Arafa ambayo ni Arafa yetu ni siku ya kesho. Na je, mtu anapata fadhila gani anapofunga siku ya Arafa? Rawa al-Imamu Muslim fi sahihihi min hadithi Abi Qatada radhiyallahu anhu, Mtume asema sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, Siyamu yaumi arafata ahtasibu ala Allahi an yukaffira sanata allati qablah wasanata allati ba'da. Anasema kufunga siku ya Arafa natarajia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba kufunga siku kama hiyo ya Arafa itakwenda kumfutia yule aliofunga siku ya Arafa madhambi ya miaka miwili. Yaani tunapofunga kesho, siku ya kesho, tunaambiwa na Sayyidi ya Rasulillah tutasamehewa madhambi ya miaka miwili. Je, katika sisi ni nani ambayo kwamba hana madhambi? Kisha utaona dini ya Uislamu imetaka sisi tufunge mara nyingi. Kuna somu ya Ramadhan, dini ya Uislamu ikatuwekea tufunge, ni lazima. Na somu baada ya kutoka katika Ramadhan tukaambiwa ni sunna kubwa kufunga sitatu Shawwal. Baada ya kutoka hapo, leo tuko katika masiku 10 ambayo Allah Jalla Jalalu ameapia nayo, na tukaambiwa ni muhimu tufunge, na tukukosa hizo siku 10. Ndani ya hii siku 10 kuna siku moja tulioisema ni yaumu Arafa, isitupite kwa sababu ni sunna kubwa. Na baada ya kufunga siku ya Arafa itakuja siku mwingine ndani ya mwezi wa Muharram ikiitwa yaumu Ashura. Na tunaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, unapofunga siku ya Ashura utasamehewa madhambi ya miaka miwili. Na yote ni sababu ya sisi tuambiwa kila wakati tufunge. Huwa binadamu amewekewa chaja chenye kumchaji, kama vile simu yetu haiwezi kukaa bila chaja, na sisi tukitaka tupate chaja katika iman lazima tujitolee tufunge masaa 24. Tumeambiwa tunapofunga siku ya kesho tutasamehewa madhambi ya miaka miwili. Na tunapofunga yaumu Ashura, siku ya Ashura ndani ya mwezi wa Muharram, tutasamehewa madhambi ya mwaka mmoja. Ulama ridwanullahi ta'ala alaihim wanasema, kwa nini siku ya Arafa unapofunga wasamehewa madhambi ya miaka miwili na Ashura ukifunga utasamehewa madhambi ya mwaka mmoja? Kwa nini? Mbona hii Arafa ina fadhila zaidi kuliko Ashura? Ulama mfano kama Ibn Hajar anasema kwamba anna yauma Ashura mansubun ila Musa alayhi salam, kwamba hii siku ya Ashura amenasibishiwa Nabii Allah Isa Musa alayhi salam. Na anasema wa anna yauma Arafata, na hakika hii siku ya Arafa mansubun ila nabii sallallahu alaihi wasallam, imenasibishwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falidhalika kana afdhala, kwa ajili kama hiyo ikawa siku ya Arafa ni bora zaidi kuliko Ashura, kwa sababu Ashura amepewa Nabii Allah Musa na yaumu Arafa amepewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume ni mkubwa zaidi kuliko Nabii Allah Musa. Ndiyo sababu ya sisi tunapofunga Arafa tunasamehewa madhambi ya miaka miwili. Na vile vile Ibn al-Qayyim ametaja kauli mbili kwa nini yaumu Arafa kuwa na fadhila zaidi kuliko yaumu Ashura. Ibn al-Qayyim kauli ya kwanza akasema hii yaumu Arafa, siku ya Arafa ambayo kwamba ni kesho, anasema kwamba iko ndani ya mwezi ambayo kwamba ni shahrul haram, mwezi mtukufu. Na anasema ambayo kwamba ni Dhulhijja. Na anasema kabla ya Dhulhijja ilikuwa ni kuna mwezi ambayo kwamba tunaita ni Dhulqa'da au Dhulqa'da, ni katika shahrul ashhuril hurum, ni mwezi mtukufu. Na baada ya Dhulhijja tutaishi tena ndani ya mwezi mtukufu ambayo kwamba ni Muharram. Wakasema kwamba Ashura kweli iko ndani ya mwezi mtukufu, lakini baada ya Ashura ni mwezi wa Safar ambao kwamba Safar sio katika ashhurul hurum. Ibn al-Qayyim akasema ndio ikawa ni sababu ya yaumu Arafa kuwa na fadhila zaidi kuliko yani kuliko Ashura. Na kauli ya pili ni ile kauli aliyoitaja Ibn Hajar kwamba hii Ashura amepewa Nabii Allahi Musa na yaumu Arafata amepewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwa ajili ya baraka ya Mtume Muhammad na kwa ajili ya fadhila ya Mtume Muhammad ikawa siku ya Arafa ni bora zaidi kuliko yaumu Ashura. Ni muhimu sana ndugu yangu, tujitolee tufunge katika siku ya kesho ambayo kwamba ni Alhamis, ni siku kubwa, ni siku ya Arafa. Kama tulivyosema, ukifunga utasamehewa madhambi ya miaka miwili. Sasa ulama hapa wamekhalifiana, yani wametaja qadhiyatain, qadhiya mbili. Wakasema ma maana takfir, maana ya kusamehewa madhambi ni nini? Na kadhia ya pili wakasema, je, ni madhambi gani mtu akifunga kesho, siku ya kesho atasamehewa? Hayo madhambi ni madhambi gani? Tunapoanza na maana takfir, maana ya kusamehewa madhambi, ulama wanasema kwamba maana yake ule mwaka uliokupita ukifunga kesho, siku ya kesho utasamehewa. Ama mwaka unaokuja baadaye, wanasema utasamehewa vipi na wewe bado hujafanya madhambi? Ulama mfano kama al-Imam al-Manawi anasema maana yake anna Allaha yahfadhuhu alla yudhniba fiha, Mwenyezi Mungu humuhifadhi yule aliofunga ndani ya siku ya kesho yaumu Arafa. Mwaka wa kwanza atasamehewa, mwaka uliompita atasamehewa, mwaka unaokuja maana yake Mwenyezi Mungu atamuhifadhi asiingie katika maasi, asiingie katika madhambi. Na lau ni binadamu umeingia katika madhambi, utakuwa ni mwenye kurudi haraka kwa Allah jalla jalalu. Bora ufunge na somo yako ikubalike. Ama madhambi ambayo kwamba imekusudiwa kwamba utasamehewa, ulama wamegawanyika mara mbili. Wengine mfano kama Sheikh Saleh bin Uthaymeen anasema utasamehewa yale madhambi madogo madogo unapofunga siku ya kesho, na madhambi makubwa lazima mtu aregeshe toba kwa Allah jalla jalalu ndio uweze kusamehewa. Ama wengine wakasema kwa nini hii rahma ya Mola subhanahu wa ta'ala tufanye ni muqayyad wakati ni mutlaq rahma ya Allah, rahma ya Mola? Ulama wengine wanasema kwamba aya inasema inna rahmati wasi'at kulla shay'in, hakika rahma yangu imekunjukia kila kitu. Sasa ikiwa rahma ya Mola ni pana zaidi kuliko madhambi yetu, kwa nini tuseme unapofunga siku ya kesho kwamba wasamehewa madhambi madogo madogo peke yake, wakati rahma ya Mola ni kubwa zaidi kuliko madhambi yetu? Ikhwata alislam, siku ya kesho ni muhimu sana tufunge, na kama tulivyosema utasamehewa madhambi ya miaka miwili. Hebu niambieni, lau kuna tajiri yoyote, na hakuna tajiri kama huyo, lakini aseme mimi namtaka mtu anifanyie kazi siku moja peke yake, lakini nitamlipa kwa muda miaka miwili. Ufanye kazi kwake siku moja peke yake, lakini yeye atakulipa kwa muda miaka miwili. Je, katika sisi kuna mtu ambaye kwamba atakataa kazi kama hiyo? Sote tutakimbilia tufanye siku moja peke yake kazi, lakini tulipwe kwa muda miaka miwili. Sidhani kama kuna mtu atakataa, pamoja kwamba hakuna tajiri kama huyo. Je, Mtume anakuambia unapofunga siku ya kesho Mola Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe madhambi ya miaka miwili. Tumomba Allah atujalie ni mwenye kufunga kesho siku ya Arafa ili tusamehewe madhambi, na hakuna asiyokuwa na madhambi. Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kabul kama siku ya kesho. Tumombe Allah tukithirishe dua, tukithirishe kufunga, kutoa sadaka, na siku ya kesho kama tulivyosema, ibada kubwa ni kufunga insha Allah. Mpaka hapa tutakomeka. Tumomba Allah jalla jalalu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wal afwa minkum.